Mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi na watu wengi, mmojawapo ni aliyekuwa mbunge wa jimbo la Rombo Joseph Selasini, na sisi tumekutana naye hapa, wengine wanamuita Baba Paroko. Hili jina la Baba Paroko ulibatizwa au ulijibatiza mwenyewe na limetokana na nini?
Hapana, kwanza lazima utambue paroko ni kiongozi wa parokia. Yaani katika kanisa Katoliki kuna makanisa ya sehemu ya mtaa, ya kata, ya nini. Sasa yale makanisa yanaweza yakawa na mapadri watatu wanne. Sasa kiongozi wao ambaye ndio mkuu wa eneo lile anaitwa paroko. Sasa mimi niliitwa paroko kwa sababu nilianzisha jumuiya ya Kikristu ya Wakatoliki ya kusali pale bungeni. Na siku ya uzinduzi wa ile jumuiya alifanya uzinduzi ni askofu Baba Askofu Nyaisonga, ambaye baadaye alihamishiwa Mpanda na sasa hivi ni askofu mkuu wa jimbo la Mbeya. Sasa alifurahi sana kwa ule moyo wa ibada ambao tumeuonyesha pale bungeni. Sasa kwa sababu mimi ndio nilikuwa mhamasishaji mkuu mpaka lile tukio likawa, akasema tu kwamba mimi ndio huwa naweka maparoko. Kwa hiyo kuanzia leo nakuteua kuwa baba paroko.
Baba Paroko wa bungeni.
Kwa hiyo basi kuanzia wakati huo bungeni, spika nani nani, baba paroko, sasa limeenea mpaka mtaani, mpaka Wasafi sasa nalisikia.
Baba Paroko alichafukwa na roho na akatangaza kuhama Chadema na kujiunga na NCCR Mageuzi. Na wengi walishtuka kwa sababu kwa muda mrefu, miaka 10 amekuwa mwanachama mtiifu tangu alipotoka NCCR Mageuzi. Ukarudi ulikotoka. Nini kilikuchefua sana sana?
Kwanza mimi nataka niweke wazi, vijana msinichokoze, kwa sababu mimi kwa utu uzima wangu sipendi kugombana na niliofanya nao kazi tukaachana. Kwa sababu nikifanya hivyo ni sana mwanamume unaachana na mwanamke, alafu matokeo yake unaanza kusema sema mambo ya ajabu ajabu, oh huyu alikuwa hajui kupika si nini na nini. Mimi sipendi kufanya hivyo. Itoshe tu kusema kwamba niliona situmiki ya kutosha kule Chadema. Kwa hiyo nikafikiria ni vizuri nitafute mahali ambapo ninaweza nikatumika sawa sawa. Lakini la pili ni kwamba yalianza maneno ya usaliti na nini na nini, kwa sababu kama ulivyonisikia hapo, mimi sina siasa zile ambazo yani ni lazima tuvutane. Mimi nina siasa ambazo ni za maelewano, ni za maridhiano. Kwa hiyo mimi jambo likifanywa, jambo jema likifanywa na serikali, mimi nasema kwamba jambo hili jambo zuri, unaona. Na mambo mengine yanaonekana kwa macho, sio lazima kufanya utafiti mkubwa sana. Lakini kwa sababu ni mpinzani pia, serikali ikifanya vibaya, kazi ya upinzani kwa nini? Si kuikosoa, ni kuishauri serikali. Na ikikataa kushaurika, kukosoleka, tunarudi kwa wananchi. Wananchi ndio wanaoichagua serikali, tunawaambia msiwachague hawa kwa sababu hawana uwezo katika hili na hili na hili. Lakini wakati wanapofanya kazi, serikali ikifanya jambo jema, si inawafanyia wananchi. Sasa wewe unalipinga. Sasa kama unalipinga wewe kama mwanasiasa unatafuta nini? Kwa sababu kama mwanasiasa ninatafuta pamoja na mambo mengine ustawi wa nchi, unaona, maendeleo.
Wapo ambao wanasema Baba Paroko amehama Chadema kwa sababu alipoteza ushawishi wake ndani ya chama wakati wa mvutano na mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo, lakini pili alipopoteza uwenyekiti wa kanda ya kaskazini kwa kushindwa na Godbless Lema, ndicho kilichomuondoa Chadema madaraka.
Huwa ni ujinga tu, kwa sababu sasa wewe mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo nimekosa mvuto, mbona amekwenda CCM sasa? Kwa sababu kama yeye alikuwa na ushawishi mkubwa angebaki upinzani. Mimi nadhani baada ya kuniona mimi nimetangaza kwamba sitagombea tena kupitia Chadema, akaona hana mtu wa kuweza kumfanyia kampeni aweze kushinda, akaamua kutumikia CCM. Kwa hiyo kwamba nina ushawishi Rombo au sina, mimi tusubiri baada ya Oktoba ndio utaeleza kuhusu ushawishi. Kuhusu nani? Kuhusu mkutano mkuu, kuhusu mkutano wa kanda uliofanyikia Arusha. Mimi sina mambo mengi sana ya kusema, kwa sababu nimekuambia nikiyasema hayo nitaanza kugombana na chama nilichotoka ambacho sitaki. Ambacho sitaki kabisa. Maana yake nitaanza kusema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, fulani alishiriki, fulani sipendi. Yamekwisha, yamekwisha. Wacha wafanye siasa zao, na mimi niko siasa nafanya siasa zangu. Hapa mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu.
Narudi tena Rombo kuomba ubunge baada ya miaka 10 ndani ya Chadema.
Huko nilikotoka, na hata naweza kukuonyesha picha za matukio, kazi imeshaanza.
Ndio maana nakwambia ili ujue kwamba mimi na ushawishi au sina, tusubiri baada ya Oktoba. Maana baada ya Oktoba si matokeo yatatangazwa, wenye ushawishi wataonekana na ambao wana ushawishi wataonekana.
Mwisho kabisa, Baba Paroko, mustachi wako nakshi za rangi na hapa kichwani, zamani haukuwa nazo hivi, una sababu maalum za kuweka hivyo au umeamua tu ukimbizane na vijana kidogo?
Unajua sasa huu ni utu uzima, wala sio kukimbizana na vijana. Vijana hawana mustache kama huu. Unaona mustache unatengenezwa. Unajua sasa kwa mfano yule kijana, huyu kijana wangu mbele yako, huyu mwenzako huyu. Sasa huyu ana tofauti gani na mtoto mdogo? Au ana tofauti gani na girlfriend wake? Heshima ya mwanamume uwe na sharafa kidogo na mustache. Ndio heshima hiyo. Na mimi labda tu nikwambie kwamba mimi kama wanavyoniita Baba Paroko ni mtu ambaye nina ibada, nina devotion, unasemaje kwa Kiswahili? Mimi nina watu ambao sisi Wakatoliki tunaoita watakatifu ambao waliishi na sisi hapa duniani. Mungu akawa, sisi Wakatoliki tunasadiki Mungu amewapa tuzo mbinguni, ambao walikuwa na ufanano kama wa kwangu, na nimewaiga hao. Mmoja Mtakatifu Yosefu ambaye ni somo wangu, umeelewa, alikuwa hivyo. Mtakatifu Francis wa Asizi alikuwa na ndevu, na
Alikuwa na mzuzu,
ukiangalia mapadri wote wa Kapuchini, nenda pale nani pale Msimbazi, mapadri wote wa Kapuchini, yani shirika hili ambalo askofu mkuu wetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ametoka, wengi wana mustache.
hawajatia rangi kidogo na
Mustache wangu haijatia rangi. Wewe angalia vizuri. Angalia vizuri, hii ni rangi yake.
hapa kichwani.
Angalia vizuri. Angalia vizuri, na kuruhusu angalie vizuri. Hiyo ni rangi yake. Wewe mwambie hata kamera amulike vizuri, hiyo ni rangi yake. Ningetaka kutia rangi ningetia ina kama mashek. Lakini hii ni rangi yake.
Basi tukutakie kila la heri, labda kama una la mwisho la kumalizia.
La mwisho Wasafi na mimi nawatakia kila la heri. Naona televisheni ya vijana mnaburudisha vijana vizuri, lakini msiache na sisi wazee mkatuoji tu kwenye nani, kwenye mambo ya siasa. Hata sisi tunapenda mziki wetu ule wa zamani. Tunapenda twist, tunapenda zilipendwa za kina Mbaraka, Kilwa Jazi, Tabora Jazi na nini. Mbona kipindi maalumu pia za kupiga hizo nyimbo ili TV yenu pia ipate mvuto kwa wazee. Vinginevyo sasa vijana wanarukaruka na nini, tukiona tunazima TV.
Asante sana.